Angalia, nikasema huyu kaka huyu ana mwili mwili. Au bibi harusi wewe kwenye utambulisho pale, oh, kuna wengine kawashinda wengine, wengine walioanza wameacha. Sasa mimi nataka bwana harusi kwanza aniambie mara yake ya kwanza kumuona bibi harusi it was where? Alafu ilikuwaje kuwaje? Ili na sisi ambao tuko single tuende jamani. Kwani hivi mara ya kwanza unamwona bibi harusi it was where?
Ilikuwa kipindiko nilikuwaga, zamani nilikuwa mwalimu.
Eh?
Zamani nilikuwa mwalimu. Sasa kuna shule moja inaitwa Samora.
Eh?
Nilikuwa nafundisha kwa muda tu.
Kwani Samora iko maeneo gani?
Samora ipo airport ya zamani, niseme kama field, lakini haikuwa really field kwa sababu nilikuwa kwa muda mfupi tu, alafu nikarudi kuendelea na biashara zangu nyingine.
Kwa hiyo wewe uko hapo hapo na binti naye akawa amekuja hapo field. Eh?
Ndio nikamuona pale.
Hapo twende taratibu jamani. Kwa hiyo wifi alikuwa anafundisha somo gani? Maana twende taratibu, binti alikuwa anafundisha history. Maana unajua ukiwa na mwenzako anafundisha history, lazima ujue namna ya kuanzisha. Sio, unanielewa? Unamwita bibi harusi ndio nani? Itika, unaambia itika. Kinje kitile ngwale ya jambo. Sasa yaani hapo sasa ukaanzaje maneno? Jamani, aseme asiseme? Hebu tueleze. Hapo wazazi wako wanasikiliza vizuri pale. Binti kama alikuwa anakufundisha pale alianza mambo ya mapenzi useme.
Hamna, si kwanza mapenzi.
Ah, sawa sawa. Ikawaje?
Yeye alikuwa anafundisha geography. Alafu na mimi nipo vizuri kwenye geography.
Ah, ukawa uko sawa eh?
Kwa hiyo nilivyomuona nilimpenda. Ile siku ya kwanza kabisa nimemuona nikampenda. Lakini wanasema ukimwambia siku ya kwanza anasema umenitamani. Hivyo nikawa navumilia tu, tunasaidiana kwenye geography na nini. Kwa hiyo ilipotokea nafasi ya kumwambia, ilikuwa kwenye kesi, sikumbuki vizuri, lakini nadhani ilikuwa kwenye kesi, tulienda kusikiliza kesi kwa mwalimu mkuu, basi kule ndio nikapata nafasi.
Ah. Yaani kesi ya kwenu nyinyi ama wewe mwalimu mkuu na nyinyi wote na kesi inashughulisha.
Tuliitwa tukasaidia kutatua kesi za wanafunzi.
Kumbe wewe mwenyewe naye una kesi yako moyoni. Sasa wifi hebu niambie, huyu ulianza alipofanya nini ama aliposema nini ulianza kuhisi, oh, this boy is thinking about me. Oh my gosh. Ana alipofanya nini ama aliposema nini? Eh?
Kwanza aliniomba namba kwa siku ile ya kwanza.
Namba yako? Anasisitiza, naomba namba ya WhatsApp. Hivi bwana harusi wewe jamani, wewe mbaya wewe.
Siku ile alivyoniomba namba, tukawa tumeendelea kuwasiliana, tukawa marafiki wa kawaida.
Ah, za asubuhi nzuri. Leo baridi leo. Nimemwona Sugu kapita hapa. Ah, nashukuru. Bwana harusi mbaya.
Basi katika story story, baadaye ndo
Akaanza kutuma emoji zake zile. Emoji inafanya hivi. Good night. Bwana harusi wewe.
ikatokea tu, yani tukawa hivyo.
Hebu naomba tuwapigie makofi na vigelegele jamani. Lakini siku ya hapo ulimwambia jinsi unavyompenda. Unaikumbuka vizuri?
Ilikuwa siku ya
Sasa ukiwa unaeleza ujue familia yako wanakusikiliza,